La Afrika ambayo mwenyekiti wake ni Benjamin Mkapa, ambayo imehitimisha muda wake wa miaka 9. Mwenyekiti wa taasisi ya kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa nchi za Afrika ICF Benjamin Mkapa amesema taasisi hiyo imeleta mafanikio kwa nchi za Rwanda, Tanzania, Kenya na Burkina Faso katika miradi walioomba kufanyiwa kazi. Akizungumza wakati taasisi hiyo ikifikia kikomo cha utendaji wake wa kazi, Mkapa amesema, ambaye pia ni rais mstaafu wa awamu ya tatu, ameyataja baadhi ya mafanikio hayo kuwa ni kuingiza kidijitali taarifa za mahakama na uwazi katika mifumo ya ulipaji kodi. Naye afisa mtendaji mkuu wa ICF William Asiko amesema baada ya kukamilisha mradi huo kwa miaka 9, sasa watazindua ripoti itakayopelekwa kwa nchi za Afrika kuona umuhimu wa taasisi hiyo.
Rahisisha uandikishaji wa biashara, kuanzisha biashara mpya na kuziandikisha kwenye register. Kwa mfano kama Rwanda ilikuwa inachukua siku 16 kuandikisha kampuni yako, lakini sasa hivi inachukua saa 6, sio siku 16, hapana. Kadhalika ilikuwa inachukua siku 23 kupitia mkondo huo wote wa kulipa kodi ambazo unastahili kuzilipa. Tumeweza kufupisha kwa sababu ya uwazi na ukweli unaozungumza. Tumeweza kufupisha hiyo kusudi kutoka siku 7 ulizokizitumia kule Rwanda, sasa unatumia siku 2 tu, umeshamaliza kila kitu. Basi kuna mifano mingi kama hiyo. Hapa Tanzania tuliweza kupata wafanyabiashara wakati, sio wakubwa wakubwa, wanapata 1000 hivi, ambao tumewasaidia kupata kuwawezesha kujua jinsi ya kuanzisha biashara, wapi kuandikisha, kodi inalipwa namna gani na kadhalika.
ICF has been assisted by many, many organizations and institutions throughout its 9-year history. In terms of achievements, ICF will by the end of 2016 have completed a total of 73 projects across 21 countries.